Kisanga kilichopo kwenye klabu ya Wananchi tena kwa rais wa klabu ambaye ni Rais Engineer Hersi, yani ni kufanya maamuzi magumu sana, ambapo kwa Master Key ambaye bado hajasaini mkataba mwingine, uwezekano ambapo itaruhusu klabu ambayo itakuwa imeweza kuleta ofa kuweza kupokea pesa, basi hiyo hiyo pesa itakayopatikana ndio itakuwa nafasi pekee sana ya kuweza kuvunja mkataba wa Prince Dube ambao ni shilingi milioni 800 kwenye klabu ya Azam. Sasa bwana, nafikiri hapa kuna kuwa na kile kizungumkuti na kufanya maamuzi magumu, kwa sababu yote kote hapa ni swala la pesa tu, ambapo kama endapo watakubali kumpoteza Aziz Ki, lakini pia kuweza kumnasa kijana Prince Dube ambaye tunajua katika eneo la ushambuliaji na akiwa kama striker, japokuwa amekuwa na changamoto nyingi sana kuhusiana pia na majeraha, na siku zote tunajua kwa mchezaji kuonekana kuwa na majeraha mengi mengi huwa inatatiza na kufanya kuonekana kwamba asiwe ni mchezaji tegemezi, kwa sababu pindi mchezaji anapokopo na injury ambazo zimekuwa zikimsumbua tena, tunajua kwa Azam Prince Dube alionekana kuonekana kwamba ni mchezaji ambaye amekuwa na majeraha mara kwa mara sana, hivyo kuweza kumchukua ama kuweza kufanya ile backup ambayo huenda wakamwamini kwamba ni mchezaji tegemezi, huenda ikaja kuwa kosti klabu ya Wananchi. Na yote kote hapa ndo kumekuwa na kizungumkuti na kuto kufanya maamuzi magumu kwa wakati sahihi, yani kumtoa Aziz Ki na kuweza kumleta Prince Dube. Hapa ndo pana kisanga, na yote kwa yote, kila mmoja anatamani kwamba Master Key aweze kubakia kwenye klabu ya Wananchi ili mradi mambo yaendelee kuwa shwari na ile furaha ambayo klabu ya Wanayanga wanazidi kuipata waendelee, kwa sababu kwa sasa hivi ni kwamba klabu ya Wananchi haina stress, japokuwa ni swala tu la kuweza kuimarisha kikosi, yani sio kama majirani ambao ni klabu ya Simba Wekundu wa Msimbazi, ambapo bado kumekuwa na changamoto, lakini pia bado performance imekopo ni ya hali ya chini sana.